Kuja kumuona Mheshimiwa Lissu pale Ukonga. Sasa ninaomba Baba Askofu Mwamalanga, mimi mmenisikia mara kwa mara, ninaomba Baba Askofu Mwamalanga atoe ujumbe mfupi kwa dakika moja kwa niaba yetu, afu nitaomba.
Wana Ukonga oye!
Tulikuja kwa ajili ya kumuona Tundu Lissu pale Ukonga na tutakuja tena siku ya Jumatatu, lakini tupo kwa ajili ya nchi hii. Kanisa lilisimama na viongozi wa dini walisimama kwa ajili ya kutetea katika nchi hii, na sasa ni wakati wa kuwaunganisha Watanzania wote kwa ajili ya kuandika katiba mpya na kuunda tume huru ya uchaguzi ili kukomesha ushenzi wa mauaji katika nchi. Sema amina. Hii mifumo ya haki ili kukomesha mauaji na uporaji wa kura katika uchaguzi. Sema amina. Yeyote kiongozi au akuteuliwa au akuchaguliwa ambaye ataamrisha majeshi kwa ajili ya kuwatesa, kuwanyamazisha na kuwafedhehesha wanaotetea haki, akafedheheshwe yeye na ukoo wake na familia yake. Sema amina. Yeyote yule ambaye atatumia mamlaka ya kunyamazisha Watanzania, kuteka Watanzania na kuwaua, huyo Mungu kashughulike naye. Sema amina. Mungu tulikuomba na ulijibu, na tunakuomba na utajibu. Na wale wote wasipokurudia wewe Mungu ambao wameleta matatizo katika nchi hii, wakauone mkono wako, na watu wa Ukonga washuhudie kwamba tuliomba haya. Basi na ubariki mkutano huu kwa jina la Mungu Baba na Mwana Mtakatifu. Amina.
Vijana oye! Mafisadi zi! Mafisadi zi! Majizi vi! Hapo kweli. Naitwa Askofu William Mwamalanga. Leo niliomba wenzangu na mimi nitembee niwaone wananchi, nisikilize hata kuona yale ambayo Watanzania yanawasibu. Nimefurahi sana, lakini tumegawana viongozi kufuatilia mambo haya kwa sababu moja kubwa, kwamba tunaweza tukawa tunasikia kwamba kuna mambo huku na huku, lakini tusifahamu sana kwa sababu tunakuwa wazito kufuatilia kwenye mikutano. Kwa hiyo mimi nimewajibika kuja huku. Nimefurahi sana, lakini moja ambalo wanachadema mmetuvutia sana ni kuiambia jamii ya Watanzania umuhimu wa haki. Umuhimu wa haki. Mimi ni kiongozi wa kamati ya kitaifa inayoshughulikia haki na amani hapa Tanzania kwa madhehebu ya dini, na tunataka kuangalia tatizo ni nini, na leo tulipanga viongozi wengi hata kupata habari zinazoendelea ndani ya nchi, na tukafuatilia sana na tunafuatilia sana, lakini tumesikia jinsi ambavyo wanachadema wanazungumzia umuhimu wa ajira kwa vijana, umuhimu wa kujenga nchi ya uchumi. Ni kweli Tanzania sio masikini hata chembe. Kuna watu wanatufanya kuwa wa masikini hivi hivi. Kazi moja ukiangalia kila mahali, badala ya kufanya kazi hawafanyi kazi, badala ya kujibu hoja wanatengeneza matatizo. Unajua sisi maaskofu msitulete kwenye tukasimama kwenye majukwaa haya. Sisi ni hatari kabisa, hatari kabisa. Haturuhusu tena. Na labda niseme siku nyingine nitaomba viongozi nije nizungumze na niwaite. Tunataka tuwaite viongozi Wa vyama vyote CCM, Chadema, tunataka kukaa pamoja kwa sababu tunaona kama taifa linainama vile, lakini tukiwaita ninyi pamoja tunaweza kutengeneza kitu alafu kwa sababu fimbo, ile fimbo ya kuwezekea mnaita nini? Ufito mmoja, wote tunahitaji tusigombanie fito, si ndio jamani? Lakini haiwezekani kama mmoja anaharibu ukamwangalia, sio? Lazima tuseme hapana. Na vijana msikubali rushwa kwenye uchaguzi, msikubali nini? Na vijana msikubali kuonewa, kwa sababu hakuna mtu, kama kuna mtu unaonewa msikubali, sio? Asante sana bwana, maana nisije nikawalalua msho mkalalulia.